Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi Dar Town TV straight in kutoka Mbezi jijini Dar es Salaam, na kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, make sure hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Na hii hapa ni Kidimba ndani ya Dar Town TV, na leo nimekuletea list ya wachezaji wa Kitanzania wanaochezea ligi kuu ya Tanzania bara na wanaongoza kwa kulipwa mishahara ya juu, au sio bana? Huenda ulikuwa hujui ni wachezaji gani wazawa wanalipwa pesa nyingi nchini Tanzania. So today Dar Town TV imeamua kukufanyia tafiti kutoka vyanzo makini kunako NBC Premier League, wachezaji wanaoongoza kulipwa zaidi hasa wazawa, yani top 10 ya wachezaji wazawa wanaolipwa zaidi, au sio bana? Naomba nianze na mchezaji namba 10. Hii ni wachezaji 10 wanaoongozwa kulipwa pesa nyingi zaidi nchini Tanzania na vilabu vyao. Mchezaji ambaye ni namba 10, tutaanza namba 10, namba 9, 8 mpaka namba 1. Hatuwezi kuanza na namba 1. Mchezaji wa namba 10 anayeongoza kulipwa zaidi ni Jonas Gerald Mkude. Huyu ni mchezaji wa Yanga ambaye kwa mwezi analipwa takribani milioni 8. Au sio bana? Hey, save hiyo. Na mchezaji wa pili anaitwa Salum Abubakar Sure Boy, anachezea pia Yanga, analipwa milioni 10 kwa mwezi. Na mchezaji wa tatu mzao wa Kitanzania anafahamika kwa jina la Mzamiru Yasini Selemba. Huyu bwana anachukua takribani milioni 10 kwa mwezi kunako klabu ya Simba. Hii ni kutokana na vyanzo halisi kabisa, wala usipepese macho. Na hii ninavyokutajia ni mishahara yao halisi kutokana na vyanzo tofauti tofauti ambavyo tumevistadi, au sio bana? Na mchezaji wa nne anafahamika kwa jina la Mohamed Hussein ama Zimbwe Junior, nyie mmezoea kumuita Shabalala. Hii ni fullback ya kushoto ya klabu ya Simba. Huyu bwana kwa mwezi anachukua takribani milioni 12. Huku mchezaji namba 5 akiwepo ni Show Me The Way ama Shomari Kapombe kutoka Simba Sports Club, naye pia anachukua mshahara wa milioni 12 kwa mwezi. Dickson Job, Job Kazi kutoka Dar es Salaam Young Africans. Hiki ni kitasa ambacho kwa mujibu wa vyanzo vyangu na vyanzo vya NBC Premier League, huyu bwana anachukua milioni 15 kwa mwezi, au sio bana? Huyu ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Na mchezaji wa sita anafahamika kama Kibu Dennis Prosper ambaye Simba msimu huu hapa kabla hujaanza kwanza alisajiliwa kwa milioni 300, pili analipwa mshahara wa milioni 15. Unaweza ukaona kile kichwa alichowapiga Waarabu kina mambo mengi ndani, kina thamani ya milioni 15 kwa mwezi. Na mchezaji nambari 10 na mchezaji namba 8 anafahamika kwa jina la Ibrahim Bacca wa Yanga ambaye ni sentafu wa Kizanzibari, naye pia anachukua milioni 15 kwa mwezi. Na mchezaji nambari 2 kumlazi ni mchezaji nambari 2 ambaye ni Nondo wa Yanga, Bakari Nondo wa Yanga anachukua takribani milioni 15, huku Faisal Salum Toto Abdallah akichukua takribani milioni 16. So mchezaji namba 10 ambaye ni Mkude anachukua milioni 8, Sure Boy namba 9 au sio anachukua milioni 10, Mzamiru namba 8 anachukua na milioni 10, Zimbwe namba 7 anachukua takribani milioni 12, Kapombe namba 6 anachukua milioni 12, Jobu Yanga anachukua milioni 15, Kibu Simba anachukua milioni 15, Bacca anachukua milioni 15, Nondo ambaye ni mchezaji wa pili kwa kulipwa zaidi anachukua milioni 15, Faisali ndio mchezaji wa Kitanzania wa kwanza anayelipwa takribani milioni 16 kwa mwaka. Naomba nikufafanulie kidogo kuhusiana na mshahara wa Faisal Salum Toto Abdallah. Faisal anachukua milioni 16 kwa mwaka ikiwa Azam wanamlipia vocha ya simu ya mwezi mzima, wanamlipia mafuta kwenye gari yake ya mwezi mzima, na pia familia yake inaruhusiwa kusafiri kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam, Dar es Salaam to Zanzibar bure kupitia vyombo vya usafiri vinavyomilikiwa na Azam.
Au sio bana? Unaweza ukaona mpira umeenda kuwa kwa level za kibiashara sana nchini Tanzania. Ladies and gentlemen, hawa hapo ni wachezaji wanaoongoza kwa kulipwa zaidi nchini Tanzania, hasa wazawa, huku Faisal Salum Mtoto Abdallah pia mkataba wake ukienda mwisho. Inadaiwa ameandaliwa mkataba mpaka wa milioni 30 na mabosi wa Azam, huku pia klabu ya Simba wakimtolea macho sana kiungo huyu Faisal Salum Mtoto Abdallah, na za ndani mwenyewe anadai yuko tayari kwenda kuchezea klabu ya Simba. Kwa niaba ya shikaji zangu wote, kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani.